Mkuu wa wilaya Dodoma mjini Christine Mdeme amewataka wananchi waliovamia msitu wa hifadhi ya Chinyami katika manispaa ya Dodoma kuondoka katika eneo hilo ambalo kuna chanzo cha maji cha bonde la Mzakwe. Mdeme ametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara katika kata ya Hombolo Makulu na kuwataka wananchi hao kutambua kuwa wamevunja sheria kwa kuvamia hifadhi hiyo ya maji. Tuungane na Anet Andrew kwa taarifa zaidi.
Wakazi wa kata ya Hombolo Makulu katika manispaa ya Dodoma wakiwa katika mkutano wa hadhara, mkutano unaowakutanisha viongozi wa wilaya ya Dodoma mjini ili kutathmini mafanikio na changamoto zinazoikabili kata yao. Katika mkutano huo, afisa misitu wa wilaya ya Dodoma mjini Eline Kaziga anabainisha kuwa msitu wa hifadhi ya Chinyami uliopo katika kata hiyo, ambacho ni chanzo cha maji yanayotumika katika manispaa ya Dodoma, umevamiwa na kuharibiwa vibaya.
Jamani, kule kumeharibika. Kumefanya nini? Mshuke wenyewe na mifugo yenu na mifugo mnayo huko. Mshuke bila mtii sheria bila nini?
Kufuatia kauli hiyo, wananchi waliovamia eneo hilo pamoja na diwani wa eneo hilo wakalazimika kutoa maelezo.
Nasema pia kwenye hili kuna mkanganyiko. Kinyami mwaka 2014 kiliingizwa rasmi kuwa kitongoji halali kwenye kijiji cha Hombolo Makulu, na uchaguzi wa serikali za mitaa ukafanyika kule Kinyami. Watu wetu hawana shida, hatutapenda na tusingefurahi mwaendee na mitutu, mwashushe kule, mwaharas. Sisi tunaamini kabisa, nikienda mimi na mwenyekiti wangu na mtendaji wangu, wale watu kule watashuka tu taratibu na wanasikia hapa.
Ni kwa sababu mimi ni mzaliwa wa pale, baba yangu ni mzaliwa wa pale, na mpaka dakika hii ninatunza kaburi la babu yangu. Sasa leo nikiambiwa mimi nimevamia pale na naambiwa nitatolewa, nafsi yangu haiamini kabisa. Hilo ni moja. La pili, kama nitatolewa basi niandaliwe pa kupelekwa ni wapi, maana mimi pa kwenda sipajui, maana makazi yangu ndio pale.
Na wengine wanasema tunaambiwa ni wavamizi. Si kweli. Ametamka kwamba hifadhi hii ya Kinyami imeanzishwa mwaka 89. Ukati Kinyami hiyo kulikuwa na watu kuanzia mwaka 54. Na hatukatai kuhama kwa sababu umeeleza faida ya msitu na nini, tumeshajua sawa. Lakini hapa ni makazi yetu.
Kushuka mlimani hatukatai, lakini ningeomba kwamba tupewe muda wa kutosha wa kuondoa vitu vyetu ili tuondoke.
Christine Mdeme ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. Hapa anatoa suluhisho la kudumu la tatizo hilo.
Ninyi mnaosema kwamba tunataka tulipwe fidia, utalipwaje fidia kwa kuishi kwenye hifadhi? Hifadhi ya Kinyami na Chenene ndiyo hifadhi ambazo ni chanzo cha maji cha bonde la Mzakwe. Ni kwamba ni lazima muondoke kwenye hifadhi ya misitu hiyo. Ni lazima muondoke kwenye hifadhi hizo, na wala sitaongeza muda. Muda wenu ni kwamba tarehe 15 mwezi wa 8, na mliambiwa na mnajua na ninyi wenyewe mmekiri, mlijulishwa.
Zaidi ya wananchi 500 wanadaiwa kuvamia msitu huo, kujenga makazi na kufanya shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo na kuchoma mkaa. Anet Andrew, TBC, Dodoma.
Shukrani.